Na siasa ambapo muungano wa Kenya Kwanza sasa unasema kuwa utaangalia upya mfumo wa elimu wa CBC na kuuimarisha iwapo utaunda serikali ijayo. Kinara wa Kenya Kwanza, naibu wa rais William Ruto, alitoa tangazo hilo katika hafla ya kutangaza mkataba wa sera za elimu na wadau kutoka sekta hiyo. Aidha, miongoni mwa masuala mengine, muungano huo pia uliahidi kuwaajiri walimu 116,000 katika muda wa miaka 2. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Kwa kile kinachoonekana kama mabadiliko ya mawazo, muungano wa Kenya Kwanza sasa umesema unaunga mkono mfumo wa elimu ya CBC na kwamba iwapo watashinda kwenye uchaguzi mkuu, kutakuwa na juhudi za kuimarisha mfumo huo wa elimu.
It's time to review, in accordance with UNESCO recommendations, the CBC program, so that the issues that have been identified by teachers, by parents, by students and other stakeholders can be subjected to a robust public conversation.
Uimarishaji wa CBC ni miongoni mwa masuala kadhaa yaliyoangaziwa na muungano wa Kenya Kwanza katika mkutano na wadau wa elimu. Kenya Kwanza ikiahidi kuwaajiri walimu 1,116 katika muda wa miaka 2, kujenga vyuo vya ufundi 52, kupunguza malipo ya huduma zinazotolewa vyuoni, kuondoa kabisa mwenendo ulioko sasa wa walimu kutoajiriwa tu katika maeneo wanayotoka na badala yake kuhakikisha watoto katika maeneo yaliyotengwa pia wanafaidika na masomo, mbali na kuanzishwa kwa chuo kikuu cha kutoa elimu kupitia mitandaoni.
We believe that the people of Kenya deserve to have a virtual university that will be cheaper, that will be much more accessible, and that will give opportunity to people even who are not necessarily at a student-going age.
Wadau wa elimu pia wanaitaka Kenya Kwanza kuweka juhudi za kuimarisha uhusiano kati ya walimu na waajiri wao.
A good teacher and a teacher that is going to deliver the curriculum the way it is must be happy, must be healthy. It would be important to look at how do we enumerate them.
The Commission has abandoned its role as a good employer and behaves like a bad policeman.
Mbali na hayo, muungano huo umeahidi kuongeza idadi ya taasisi za elimu ya juu kote nchini ili kuhakikisha kuwa vijana wanapata ujuzi wanaohitaji kujiimarisha kimaisha.
We will continue to focus and we shall improve on the utilization of resources so that our children, who are the bedrock of what we want to achieve, whether industrialization or whatever, that they are properly educated.
Katika makubaliano hayo ya elimu, pia wameahidi kuunda Baraza la Kitaifa la Ujuzi na Ufadhili ambalo litakuwa na jukumu la kufadhili shughuli za masomo katika taasisi za elimu ya juu nchini.
All be upstanding for a word of prayer as we close.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.